Kwanza mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoona, lakini tunashukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumepata. Tumeweza kudraw, lakini pia tumeweza kufuzu. Tunashukuru Mungu kwa hili, na kingine tunashukuru wachezaji wenzangu, tumetumia nguvu kubwa ya maana sio rahisi, lakini pia tunawashukuru Watanzania kwa ujumla kwa maombi yao, lakini bado tuna mzigo mzito mbele yetu, ila kikubwa tulichokuwa tunahitaji kutoka kwetu sisi kama wachezaji tuweze kupita hii hatua, kwa sababu kwetu tumetengeneza historia kubwa. Kuna vizazi na vizazi vimepita, lakini havikuweza kufikia hii hatua, lakini kwa sisi tutakuwa wa kwanza. Hatujajua kizazi kingine, lakini sisi ndo tumeanza kufungua milango. Kwa uwezo wa Mungu, tunaomba Mungu mchezo unaokuja tuweze kufanya vizuri. Tunawapenda, asanteni sana.
Kabla ya mchezo wachezaji mlikuwa mnazungumza kitu gani kuelekea kwenye mchezo ambao umewafanya mfuzu kwenye hatua ya 16?
Tumepeana sana hope, hasa kapteni ameweza sana kuongea na sisi, ametupa sana hope. Makocha pia wamejitahidi sana kutuambia kwamba mchezo wa leo hatutakiwi kuudharau. Huu mchezo ni muhimu sana kwetu, haijalishi tutapata draw, haijalishi tutashinda, lakini mchezo huu ulikuwa ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa nguvu ambazo wameonesha ya kapteni wetu Mbwana Samatta, lakini pia na benchi letu la ufundi kwa ujumla kwa ile morali ambayo walikuwa wanatupa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli, tuna mchezo mwingine mbele yetu na ni mgumu, lakini naamini chochote kinawezekana.